Leo nataka tuangalie wazo lingine ambalo Mungu alilokuwa nalo alipokuwa anamvika ngozi Adam na kumvika na mke wake na kuwafukuza. Kulikuwa na wazo alilokuwa nalo na kuna ujumbe aliokuwa nao anataka waende nao. Na wazo hilo ni hili: kumpa Adam maelekezo na angalizo. Kumpa Adam maelekezo na angalizo, asilipoteze vazi hilo la pili alilompa kama alivyolipoteza la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusikilizane vizuri. Msisitizo hauko kwenye vazi. Msisitizo wa wazo hili ni kuangaliza Adam na mke wake na uzao wake ambao ni pamoja na sisi. Waangalie. Sasa anapozungumza na wakina Adam, waangalie walivyopoteza lile vazi la kwanza, kwa sababu walikuwa nalo. Wajifunze kwa kosa walilolifanya, ili wasije wakarudia lile kosa wakapoteza na hilo vazi la pili. Kwa hapa sio swala la vazi, lakini walipotezaje vazi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huo ulikuwa ni ujumbe ambao walipokuwa wanatoka, wanapotembea wamevaa zile ngozi, ndani yake kulikuwa na ujumbe huu: mliletwa duniani mkapewa vazi, mmelipoteza, nimeamua kuwapa la pili. Angalia msije mkalipoteza kama mlivyolipoteza lile la kwanza. Kwa lugha nyingine naambia, mmeona gharama ya kupoteza lile la kwanza, usilipoteze lile la pili, kuna gharama yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ujumbe ambao Mungu anazungumza na Adam, anazungumza na mke wake kipindi kile, anazungumza na uzao wake ambao ni mpaka sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine anawaambia Adam na mke wake, jifunze kutokana na makosa ili usirudie kosa, kwa sababu unapojifunza kutoka kwenye lile kosa ulilofanya unapata ufahamu zaidi ambao utakusaidia. Ndio maana agano huwezi kupewa bila maelekezo ya kutunza agano. Kumbuka ile, usije ukasahau. Huwezi kupewa agano bila kupewa maelekezo ya kutunza agano na maangalizo ndani yake ya kukusaidia kutembea kwenye hilo agano. Kila aliyepewa agano katika wale niliyokutajia, kuna vipengele vilivyokuwa na msisitizo ndani yake vikubwa, ambavyo kila waliokuwa wanaingia kwenye mahusiano ya kiagano na Mungu katika majira ya agano lile walikuwa wanatakiwa wajue na wafanye. Lakini pia inapofika kwa watoto, kwa lugha nyingine alikuwa anamwambia Adam, usiache kuwaeleza watoto wako kilichotokea, ili wasije wakafanya kosa mlilofanya, kwa sababu wao hawajaona vazi la kwanza, hawajui linafananaje. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke na kutoka kwa baba mwanadamu ambaye anajua katika bustani ya Eden na kile ambacho Mungu alikuwa amekikusudia kwa ajili ya mwanadamu kinafananaje. Hayupo. Hata watoto wa Adamu hawajui, kwa sababu unaona kabisa Kaini na Abili wamezaliwa nje ya bustani ya Eden, kwa hiyo hawajui maisha ya kutokuwa na dhambi yanafananaje, dunia inafananaje.
Wamefika, wameikuta ina miiba, wanafanya kazi kwa shida, wanakula kwa jasho. Kuna aina ya maisha ambayo kwenye bustani ya Eden hayakuwepo, lakini yalikuwa hapa. Na ndio maana alipoona Kaini anataka kufanya kosa, akamkumbusha, ukitenda vema hutapata kibali. Umekasirika kwa ajili ya nini? Dhambi iko, uasi uko, unakuotea mlangoni. Kwa lugha nyingine, anamsemesha kitu ambacho baba yake alitakiwa kusema. Inawezekana amesema na hakutaka kusikia, na Mungu anajaribu kumshtua, usifanye kosa kama la baba yako, kuna kitu utapoteza. Kasome Biblia yako. Bado akafanya dhambi, akamuua ndugu yake, akaingia kwenye gharama nyingine ambayo wazazi wake walikuwa hawajui. Kwa lugha nyingine anasema jifunze, waambie watoto. Saa nyingine unapata shida sana unaposoma Biblia, unapoona makosa ambayo yamefanyika, yameandikwa ndani ya Biblia, lakini maandiko yanatuambia yaliandikwa ili tupate kujifunza. Kati ya ujumbe ambao Mungu anao kwa kila mwanadamu ni kwamba angalia, jifunze kutoka kwa Adamu alivyopoteza vazi lile la kwanza. Jifunze ili usije ukapoteza vazi la kiagano ambalo tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Wakorinto wa pili 11 mstari wa 3. Inasema, lakini nachelea, kama vile nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Msisitizo wako kwenye vazi, msisitizo ni walivyopoteza, na ndani yake ndipo utajua namna ya kutunza. Ukipewa vazi na Mungu na kitu na Mungu, utapata huko huko, kwa sababu maandiko yanasema hivi, lakini nachelea, kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui alilenga kuharibu fikira zao. Tuko pamoja? Tufuatane vizuri. Alilenga kuharibu fikira zao. Kwa nini alilenga kuharibu fikira zao? Hakulenga kuharibu roho zao kwanza, alilenga kuharibu fikira zao. Kwa lugha nyingine, ndipo mahali alipopitia. Ukienda kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 32, kuna maneno yanazungumza pale, kitu cha msingi sana unahitaji kukitizama. Anasema, ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, naliona nikapata mafundisho. Angalia mwandishi anavyoandika, ndipo nilipoangalia. Alipoangalia alichokuwa naangalia, akawa na kufikiri sana. Tuko pamoja? Aliangalia, wakati anaangalia akawa anafikiri sana juu ya kile kitu anachokiangalia. Kitu gani kilichotokea? Naliona. Akaona. Alipoona akapata mafundisho, akapata maelekezo. Shetani alipokuwa analenga fikira, hajabadilisha mbinu yake. Ndio maana Paulo alisukumwa na Roho Mtakatifu kuzungumza ujumbe uliokuwa ndani ya vazi la ngozi alilopewa Adam. Angalia, fuata maelekezo, Usije ukapoteza vazi hili la pili nililokupa kama vile ulivyopoteza la kwanza. Ndio maana anasema anachelea, alafu anaenda moja kwa moja kwenye kitabu cha Mwanzo, anaeleza kilichotokea, alafu anasemaje? Kisije kikatokea na kwenu. Kwa lugha nyingine, jifunze kilivyotokea ili uweze kukaa kwa namna ambavyo hutakiruhusu kitokee, kwa sababu utapoteza vazi kama alivyopoteza vazi. Na huyu ndugu anatuambia hapa, ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, naliona nikapata mafundisho. Angalia Mithali 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7, kile kipengele cha mwanzoni. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Tafsiri nyingine ya Kiingereza inasema maana afikirivyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Alivyo ni matokeo ya afikirivyo. Alivyo si matokeo ya anachofikiri, ni matokeo ya anavyofikiri, anachofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aonavyo nafsini mwake, afikirivyo nafsini mwake, mpaka akaona, akajifunza, akafanya kile alichojifunza, alichoona wakati anafikiri, ndivyo atakavyokuwa. Alivyo ni matokeo ya mfumo wake wa kufikiri ulivyo ndani yake. Kwa hiyo tukitaka kujua unavyofikiri, tunaangalia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukikutizama ulivyo, tutajua unavyofikiri. Tunaweza tusijue unachofikiri, lakini tunajua unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kumbuka, walipokula tunda, tatizo sio kula tunda. Swala ni kwamba walipokea maelekezo ambayo Mungu hakuwa amewapa. Wakala tunda. Biblia inasema yakafumbuliwa macho yao. Yakafumbuliwa macho yao. Wakajitambua ya kwamba wako uchi. Sasa ukisoma ule mstari peke yake jinsi ulivyo, bila kuunganisha na Wakorintho wa pili sura ile ya 11 mstari wa 3, unaweza usielewe. Ngoja nikuongezee mstari mwingine, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari ule wa 3 na wa 4 anasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao miungu ya dunia hii imepofusha fikra zao, wasioamini isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Nilichotaka uone hapo, anasema amepofusha fikra zao. Huwezi kupofusha kitu ambacho hakioni. Nasema hivi, kama anaweza kupofusha fikra, inamaanisha fikira zimepewa uwezo wa kuona. Huwezi kupofusha kitu ambacho hakioni. Ukiweza kukipofusha, inamaanisha kilikuwa kinaona. Unaonaje? Kwa fikira zako. Kitabu cha Mithali ile sura ya 24 mstari wa 32, naliangalia nikafikiri sana, naliona. Naliangalia nikafikiri sana, naliona, nikapata mafundisho. Aonavyo nafsini mwake ndivyo Alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Ni muhimu sana uweze kuelewa hili, liweze kukusaidia ndani yako. Ukienda kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10, kuna kitu nataka nikuonyeshe, alafu tutasogea tena. Wakorinto wa pili sura ile ya 10 ule mstari wa 7. Yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu. Mtu akijitumainia mwenyewe ya kuwa ni mtu wa Kristo, na afikiri hivi pia nafsini mwake. Na afikiri hivyo pia nafsini mwake. Kuna kitu nilitaka kukiweka hapa vizuri ili uweze kuelewa. Kufikiri kuko nafsini, kwenye nafsi. Na maandiko yanatuambia akili ndizo zilizopewa kazi ya kufikiri. Kwa watu wengi wanaposoma habari za kufikiri, wanafikiri kufikiri kuko kwenye ubongo. Kufikiri hakuko kwenye ubongo. Kufikiri kuko kwenye nafsi, kwenye akili. Akili iko ndani ya nafsi. Mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa ndani ya mwili. Mungu aliumba ubongo akauweka kwenye mwili, akaumba akili akaziweka ndani ya nafsi ili zifanye kazi kwa pamoja. Kazi ya ubongo ni kupokea, kazi ya akili ni kutafuna, ni kufikiri kile ambacho kinaonekana kimesikika. Ndani yake Mungu aliweka kiwanda ambacho kazi yake kinatakiwa kifanye hiyo kazi si peke yake. Lazima kifanye kazi na wazo la Mungu, lazima kifanye kazi na roho wa Mungu. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Hallelujah. Mimi sijajua kama unaelewa kwa nini Mungu anatuambia kwenye maandiko mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Kwa sababu ulimwengu huu ni matokeo ya neno. Na kama unataka kusimama na kutembea katika ulimwengu huu na kutaka kufanikiwa Mungu anavyotaka, huwezi ukafanikiwa nje ya neno, haiwezekani. Na kwa sababu hiyo mwanadamu hakupewa neno lake alipokuwa anakuja hapa duniani. Alipewa neno la Mungu. Na ndio maana alipofanya kitu kilichomfanya akaondoka, kama tulivyokuwa tunaongea jana, uko wapi? Akasema niko uchi. Kwa lugha nyingine anamwambia, nimepoteza vazi, nimepoteza uweza ambao ungekuwa unaniruhusu kukaa hapo. Kitu gani kilichotokea? Mungu anamuuliza, ni nani aliyekwambia? Kwa lugha nyingine, umechukua neno la nani? Kwa sababu wewe hukuwa nalo, mimi sikukupa. Inamaanisha kuna mahali umelipata. Je, umekula tunda nililosema usile? Kwa lugha nyingine, je, umeasi? Kwa lugha nyingine, je, umetenda dhambi? Kufuatana na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4, dhambi ni uasi. Atendaye dhambi anafanya uasi, ni kwenda kinyume cha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alimpa mtu neno. Linapoingia ndani yako, neno linatakiwa ligeuke kuwa wazo. Lisipogeuka kuwa wazo ndani yako, halina nafasi ya kufikiriwa. Hamjanisikia bado. Ngoja nijaribu kutoka hivi. Mungu anazungumza kwenye Isaya 55. Mawazo yangu si mawazo yenu, njia zangu sio njia zangu, njia zenu. Anapozungumza pale, alafu chini yake anazungumza juu ya ndivyo litakavyokuwa neno langu linalotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure. Kwa Isaya 55 mstari wa 8 anatenganisha mawazo ya kwake na mawazo ya kwetu. Alafu anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu. Wazo kabla halijawa wazo linakuwa neno. Likishatamkwa linapokuwa neno, inamaanisha ndani ya Mungu lilikuwa wazo, alipotamka likawa neno. Tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa. Tufuatane vizuri. Kumbuka kitu nilichokuambia, Yeremia 29:11, nayajua mawazo nayowawazia nyinyi, asema Bwana. Kwa hiyo anapolituma neno, analituma neno ili ndani yako ligeuke kuwa wazo. Linapogeuka kuwa wazo, unapata nafasi ya kuliwaza. Wengine bado hawajadaka. Sikio. Popote unapoenda, chochote unachokisikia, chochote unachosoma, iwe ni kwenye mtandao, iko kwenye Biblia, mahali popote pale, ukitaka kujua kilichopata nafasi ndani yako ni kile unachokiwazia. Kwa hiyo kama jana ulikuweko hapa au ulikuwa unanisikiliza kwenye vyombo vya habari na umemaliza na hukupata kitu cha kuwazia, inamaanisha vyote vimepita hewani. Hakuna kilichopata nafasi ndani ya moyo wako, kwa sababu kisipokuwa wazo, fikira hazina kitu cha kufanyia kazi. Ndio maana shetani anawahi kupofusha fikra. Akipofusha fikra, anazuia lile neno unalolisema lisije likapokea wazo la Mungu. Ndio maana anasema isije ikawazukia nuru ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali inatuambia naliangalia na kufikiri sana. Alipoangalia kuna wazo lililotengenezwa, akaanza kulifikiri sana. Alipolifikiri sana akaona. Alipoona akapata mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa kufuatana na Korinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3, inamaanisha Mungu aliweka namna ya kufikiri ndani ya mtu ili kumsaidia kutengeneza aina ya maisha. Daka hiyo sentence. Daka hiyo sentence. Mungu aliweka namna ya kufikiri. Sio tu kufikiri, namna ya kufikiri ndani ya mtu ili kumsaidia kutengeneza aina ya maisha. Kwa hiyo kilikuwa kiwanda. Sasa unisikilize. Na ndio mlango ambao shetani aliutumia kubadilisha maisha ya Adam kwenye fikira. Aliingia akafanyaje? Akaharibu. Asije akawaharibu mkaacha unyofu wenu katika Kristo. Nachelea kama wakina Hawa na Adamu walivyodanganywa kwa hila na kuharibu fikra na kuharibu kile kiwanda. Kitu gani alichokuwa anafanya? Akachukua wazo la kwake akaliweka pale, na alijua kabisa hawezi kuwalazimisha kutenda dhambi isipokuwa wamekubali kwenye fikra zao. Walipopokea fikra zao na kiwanda chao kikapokea aina nyingine ya wazo na aina nyingine ya mafuta. Ni sawasawa na kuchukua gari inayotumia diesel alafu unaweka petroli, injini itaharibika. Kwa mwanadamu alipokuwa anachukua neno lingine akachukua na roho nyingine, ndio maana Biblia inasema sije akawaharibu fikira zenu.
Sasa unisikilize. Na Mungu akitaka kukusaidia kubadilisha maisha yako, maana alikupa kufikiri, aina ya kufikiri ndani yako ambayo inakutengenezea aina ya maisha, na akakupa neno ambalo litatumika kama wazo kwa ajili ya kutengeneza aina ya maisha aliyokupangia. Shetani anakuja anakuvuruga, anatumia kiwanda hicho hicho, lakini malighafi nyingine kwa ajili ya kutengeneza aina ya maisha anayotaka uwe nayo. Mungu akija kwa ajili ya kukutembelea, lazima ashughulike na fikra zako zilizopofushwa, ili sasa injili iweze kupata nafasi ya kupenya, neno la Mungu lipate nafasi ya kupenya. Na inamaanisha lazima kuwe na namna ambavyo atashughulika kwa ajili ya kukuhakikisha ya kwamba aina ya kufikiri kwako imerudi katika ile standard ambayo Mungu anataka kwa ajili ya kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo nikuongezea kitu kingine ambacho unaweza kuona. Kwa hiyo lile vazi la ngozi walilokuwa wanapewa ilikuwa ishara ya vazi ambalo lilikuwa linawakilisha aina ya maisha ambayo Mungu ameamua kuwapa katika vazi hilo la pili kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye kile kitabu cha Isaya 61 mstari ule wa 10, 61 mstari wa 10, anazungumza mavazi ya aina mbili pale. Anazungumza juu ya vazi la wokovu, anazungumza juu ya vazi la haki. Karabashakorobosi. Mnamkumbuka mtu mmoja anaitwa Joshua, kuhani mkuu wa Yerusalemu, kipindi cha Nabii Zakaria. Kitabu kile cha Zakaria ile sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 7. Kasome Biblia yako. Hiyo mistari imeandika kitu cha ajabu sana. Ni mpaka uelewe agano, utaelewa ile mistari. Biblia inasema hivi, kuhani mkuu Joshua alikuwa amesimama pamoja na malaika na Bwana. Na unatizama maandiko yanatuambia shetani akainuka kushindana naye, na tatizo lake lilikuwa nini? Mavazi yake yalikuwa machafu. Kwa shetani kaamua kushindana. Kwa lugha nyingine, anajaribu kuzungumza kwamba huyu hafai tena kuwa kuhani mkuu kwa sababu ya mavazi yake. Kasome Biblia yako, utaona yule malaika akijibu. Lile neno la Bwana lilikuwa linaenda, anasema hii ni kwa sababu ya kumweka kuwa kuhani mkuu, ni kwa ajili ya Yerusalemu. Kasome, najaribu kukuwekea muhtasari tu. Anasema nimemweka kwa ajili ya Yerusalemu. Ana vazi lake la kusimamia kazi yake kama tulivyokuwa tumeangalia jana, lakini sio safi. Kasome Biblia yako. Bwana akamkemea shetani. Alipomkemea shetani, kilichofuata akasema mvueni vazi lake chafu, mvikeni vazi lingine. Aliondoa vazi la kwanza ambalo lilishachafuka, akampa vazi lingine na kumpa angalizo juu ya kitu cha kufanya asije akalichafua na hilo tena. Kasome Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hawajapata kitu unachotaka uone kwenye agano. Ndipo utajua kwamba Mungu anakupa second chance.
Kwenye agano ndipo utajua ya kwamba Mungu anakupa nafasi ya toba. Kwenye agano Mungu anakupa second chance, anakupa nafasi ya kurudi tena kwake kwa ajili ya kusimama, kwa sababu anatizama kile ambacho yeye amekipanga. Sio kwamba alikuwa anafurahia mavazi ya uchafu ya Joshua, lakini alikuwa anazungumza toka ngazi nyingine. Wengine bado hawajanisikia. Kasome kwenye Biblia yako. Mnamkumbuka Kaini? Kaini alipopewa adhabu na kwamba hutakuwa na mahali pa kutulia, utakuwa mtoro, watu wakikuona, kasome adhabu alizopewa. Ingekuwa kama darasani, angesema ninaomba niongee kidogo, naomba niongee kidogo. Mungu akamwambia ongea. Hii adhabu kali sana. Sasa si watu watanifukuza kila mahali ninapoenda, si watanifukuza? Kasome Biblia yako. Akapigwa alama. Akapigwa alama. Ilikuwa alama ya kitu gani? Ya agano. Anampa second chance. Kama anaweza akatengeneza maisha yake, anampa second chance, na hakuitumia mpaka amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndio maana Mungu akikupa vazi la kwake, kama halijakaa sawa au limepotea au limechanika au limeharibika, usijaribu kufanya kitu Adamu alichofanya cha kutafuta vazi mbadala. Tafuta nafasi ya kurudi kwa Bwana. Joshua, lile vazi alilokuwa amevaa ambalo alikuwa shetani analishambulia, halikuwa vazi la Yoshua, lilikuwa ni vazi la Mungu kampa Joshua. Na kwa sababu hiyo alikuwa na majukumu ya kumfuatilia na kumpa maelekezo ya kitu cha kufanya. Ndio maana ya msalaba. Unapoona Agano Jipya, Mafarisayo hawakuelewa, kwa sababu unaona kwenye maandiko wakawa wanamsema Yesu anakula na wenye dhambi, naye anasema ndicho kilichonileta. Hawakumuelewa. Kwa nini? Kwa sababu hawakuelewa ngozi aliyovikwa Adamu, hawakujua, kwa sababu ile ngozi ndani yake na second chance. Agano, Mungu angeruhusu wale jamaa wakafa kabisa na kusingekuwa na second chance. Damu ya agano inapomwagika inakupa second chance. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili yako inakupa nafasi nyingine ili uweze kurudi kwake, akupe vazi la kwake. Wakina Adamu hawakurudi kwake, wakakimbia wakatengeneza vazi la majani ya mtini. Kutengeneza majani ya mtini maana yake ni kusema umeamua kutengeneza aina ya maisha ya kwako ambayo Mungu hakukupangia. Na utaona jinsi ambavyo haikuwa rahisi kwao, na Mungu akawaonea huruma. Umewahi kufikiri wangetoka pale wangefanya fanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Najaribu kuweka ndani yako picha kubwa kwa maneno machache ambayo itakusaidia kwenye maisha yako. Mungu alipokuwa anaweka lile vazi la ngozi, alikuwa anazungumza na Adamu. Ni gharama kubwa sana kupoteza vazi. Umepoteza la kwanza. Dunia nzima imepata shida kwa sababu yako, kwa sababu ilikuwa inategemea kutii kwako. Mazingira yalikuwa yanategemea kutii kwako. Kufanikiwa yanategemea kutii kwako. Umevuruga kila kitu, kimeharibika. Okay. Na kutizama Adamu, hujui jinsi ninavyokupenda. Hujui tu ninavyokupenda. Nakupa second chance. Akamtengenezea sadaka ya kufunika lile kosa na akaweka vazi ili kila anapotoka na kukumbuka Ajua kwamba Mungu kampa nafasi, kampa vazi lingine, lina maelekezo ya kwake, lina namna ya kutembea, ili anapotembea namna hiyo ndani ya Bwana katika kipindi kile achunge aina ya maisha aliyopewa. Mnakumbuka wana wa Israeli walipokaa miaka 400 Misri, alafu wakalia baada ya Farao asiyemjua Yusufu kunyenyuka na kuanza kuwatesa. Wakalia, sauti kafika juu kwa Mungu. Kasome Biblia yako. Biblia inasema Bwana alisikia kilio cha wana wa Israeli. Angalia, akalikumbuka agano alilofanya na baba yao Ibrahim na Isaka. Akakumbuka agano. Kama alikumbuka agano, maana yake ni alikumbuka vazi la ngozi, maana ndiko ilikotoka. Akakumbuka kwamba kuna aina ya maisha ambayo nilikuwa nimewapangia wawe nayo kiagano. Hawaishi hayo maisha. Sasa wanalia. Mungu anapoanza kukujibu kwa ajili ya kukusaidia kwenye maisha yako. Ndio maana watu wengi sana wanapata shida. Wewe ukilia, Mungu nataka hiki, anafungua kitabu chako cha agano. Huyu mtu mawazo ninayomwazia ni kitu gani kiagano? Muda huu anatakiwa kuwa wapi? Ni maisha gani anayotakiwa kuwa nayo? Hakujibu kufuatana na maombi yako, anakujibu kufuatana na agano. Sasa sikiliza, Biblia inasema omba lolote utapewa, lakini si kila kitu unachopewa ni kizuri kwako. Hamjanisikia? Nasema hivi, wana wa Israeli na wenyewe wakawa washika maandiko, wakamlilia Mungu nyama, akawapa, akawakondesha roho zao. Kwa nini? Walidai nyama wakati sio time ya nyama. Wengine bado hawajasikia. Kama mzazi, mtoto akija pale akalilia nyama iko kwenye sufuria inatokota moto, alafu anakuonyesha kidole ili umpe, huwezi kumpa. Huwezi kuja na mstari ukasema omba lolote nitakupa. Sio kwamba haliko kwenye Biblia. Huu mstari uko kwenye Biblia. Lakini inapofika kwenye maagano, kuna ngazi yako, kuna vitu huwezi kuomba kwa Mungu. Na unaweza ukaomba akakutazama asikupe. Na asipokupa usikasirike. Muulize, nimekosea wapi, mbona hujanipa? Atakwambia fikra zako hazina uwezo wa kubeba hiki kitu unachoomba. Wengine bado hawajataka. Kama shilingi 10,000 huwezi kutoa fungu la 10. Usijaribu kumwambia Mungu ukinipa 100,000 nitatoa fungu la 10. Haiwezekani. Usipokuwa mwaminifu kwa kidogo, huwezi kuwa mwaminifu kwa kikubwa. Kwa hiyo kama huwezi kutoa fungu la 10 kwenye 10,000, inamaanisha fikira zako haziwezi kuprocess, haziwezi zikashughulika, haziwezi zikaachia hiyo fungu la 10. Tatizo sio kwamba huwezi kutoa, fikira zako hazijatengenezwa kutoa fungu la 10. Tunaenda sawa sawa. Kwa usijaribu kumwambia Mungu ukinipa milioni, wewe hujui jinsi nitakavyochangia semina ya mwaka ujao. Hata kutazama unaona hakupi. Unaanza kutengeneza majani ya mtini. Unatafuta njia zako za kupata pesa, na sio zote ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nilichotaka uone hapa, anazungumza juu ya kwamba tunza sana hilo lango ambalo adui alilitumia kwa ajili ya kuwaharibu hawa, ili asije akawaharibu na nyinyi fikira zenu, mkajikuta mmeacha unyofu mliokuwa nao katika Kristo Yesu. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine anamwambia, alo, unaona hiyo vazi la ngozi? Usije ukalizarau, litunze.
Litunze, ndio alama yako, ndio kula kwako, ndio kuishi kwako, ndio mawasiliano yako, ndio linalokupa kibali kuingia na kutoka mbele yangu, ndilo linaloweka kibali malaika wasimame upande wako, ndio linalokupa kibali neno langu likujie mahali ulipo, hilo ndio linalokupa msaada unapokwama, unafuatwa mahali ulipo, ni kwa sababu ya agano. Unaweza ukaelewa alikuwa anatunza kwa namna gani.